الحمد لله رب العالمين. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا. يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم فك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا، اللهم أوردنا حوض نبينا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال رجل يسمى أسامة بن قتادة، وقال له: أما وقد سألتنا عن سعد، فإنني أتهم سعدا بثلاث تهم. واستمع محمد بن مسلمة إلى ذلك العراقي: ما هذه التهم يا هذا؟ قال له: إن سعدا لا يسير بالسرية، ولا يقسم بالسوية، ولا يعدل في القضية. Tuliacha maudhui tunayoendelea nayo wakati Muhammad ibn Maslama, mjumbe maalum aliyetumwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwenda kupeleleza katika mji wa Iraq juu ya masala aliyotuhumiwa sahaba bwana Saad ibn Abi Waqas. Alipofika bwana Muhammad ibn Maslama baada ya kupeleleza kwa siku, hatimaye akakutana na bwana mmoja anaitwa Usama ibn Abi Qatada, Usama ibn Qatada. Bwana Usama ibn Qatada akamwambia, hakika umetuuliza juu ya huyu Saad, na mimi namtuhumu Saadi kwa tuhuma tatu. Kwanza, inna Sa'dan la yasiru bisariya, Saadi hendi vitani, hapigani jihadi, amewacha kabisa. Wala yuqsimu bisawiya, na hata kama atapewa mali ya ngawira basi hagawi sawasawa, wala hana uadilifu katika kugawa mali. Wala yaadilu fil qadhiya, na katika hukumu vile vile hatoe hukumu ya uadilifu. Tuham hizo ni tuhuma tatu. Allahu ya'lamu anna Sa'dan bari'un minha, Baraata dhibi min fami ibni Yaqub. Ni tuhuma tatu ambazo Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba Saad ibn Abi Waqas yuko mbali nazo kabisa tuhuma hizi kuliko namna alivyokuwa mbali kabisa mbwa mwitu, kinywa cha mbwa mwitu kutokana na huyu mtoto wa Yaqub. La yasiru bisariya. Saadi anashtakiwa mpaka kwa Saidina Umar Amirul Mu'minin ya kwamba haungani na Waislamu kwenda kupigana jihad, ai la yujahidu maana, anakusudia huyu kwamba hapigani jihadi pamoja nasi, wala yamshi maa aljaish, wala hendi pamoja na jeshi, khaufan ala nafsihi, kwa ajili ya kujiogopea nafsi yake. Saada amekuwa moga. La yaadilu bilqadhiya, ay annahu dhalimun alimun dhalimun. Hapo anakusudia kwamba yeye ni dhalim pamoja na ilmu yake alionayo ni dhalim. La yuqsimu bisawiya. Na tuhuma ya tatu ni kwamba hafanyi ugavi sawasawa, ay annahu indahu muhfadhiyat, ya kwamba yeye anayo majumba ya kuhifadhia mali, fi qismati amwali baina nnas, kuhusu ugavi wa mali baina ya watu, anachukua nyingi, anachukua yeye na watu hawagawii sawasawa. Famadha qala Sa'dun, nini amesema Saadi wakati alipowekewa wazi tuhuma hizi kwamba haya ndiyo mashtaka yako na yameshafika dhidi yako kwa Amiri al-Mu'minin Umar, kabla Saidina Umar hajatoa uamuzi? Wewe mwenyewe Saadi unasemaje juu ya mashtaka haya? Ayuha sadatu al-a'izza, walana antaqilu bihadaratikum ila madinati al-Kufa. Basi enyi ndugu Waislamu, hivi sasa ninakurejesheni tena katika safari yetu ile tuliyofika katika mji wa Kufa. Tunarejea tena kwenye mji wa Kufa, mji wa Iraq, haithu nastami'u ila alijabati min khali rasulillah, ili twende tukasikilize jawabu kutoka kwenye kinywa cha mjomba wa Mtume Bwana Saad ibn Abi Waqas. Huyo ni mjomba wake Mtume na pia wa ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna, na ni mmoja miongoni mwa watu 10 waliopewa bishara na Mtume kwamba wao ni watu wa peponi. Anashtakiwa na mashtaka hayo. Arrajulu almujabi da'wa, na isitoshe ni mtu ambaye anakubaliwa dua zake anapoomba. Qala al-Iraqi Usama ibn Qatada, Muiraki huyu bwana Usama ibn Qatada anasema inna Sa'dan la yasiru bisariya. Saad unajibu nini kuhusu dhidi ya mashtaka haya? Saadi hendi na sisi kupigana jihad, wala yuqsimu bisawiya, wala hagawi mali sawasawa, wala yaadilu bilqadhiya, wala hukumu yake pia haifanyi kwa uadilifu. Wa huna nadhara almuhaqiqu ila Saad, baada ya kumtamkia haya huyu bwana Muhammad ibn Maslama mjumbe aliyotumwa na Saidina Umar, baada ya kumtamkia Saad akamwangalia usoni mwake atajibu nini? Madha taqulu ya Saad, na kisha anamuuliza Saad, unajibu nini kuhusu mashtaka haya? Qala Saadun, bwana Saad ibn Abi Waqas akanena, amma madha aqul, ama mimi dhidi ya mashtaka haya kuhusu nini ninasema? Falan aqula laka anta, sitosema kitu kwako wewe mjumbe uliotumwa na Amiri lmuminin, sitokwambia kitu wewe, sitoshtaki chochote upande wako wala kwa Amiri lmuminin aliyokutuma, bali innama saarfau shakwaya ila Allahi, isipokuwa nitanyanyua Au nitapeleka masikitiko yangu kwa Mwenyezi Mungu. Waman kana Allahu ma'ahu la yughibu sa'yu, na kwa yoyote yule ambaye kachagua kwamba Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na yeye, kabisa juhudi yake haitokwenda kombo, hapotopotea. Waman kana Allahu ma'ahu la tazillu qadamuhu, na kwa yoyote ambaye kachagua dhidi ya uonevu ambao atafanyiwa, Mwenyezi Mungu kamchagua yuko pamoja naye na ndiye atayemshtakia na ndiye atamlalamikia, basi hautoteleza unyayo wake abadan. Innama saarfa'u shakwaya ila Allah. Saad anasema mimi nanyanyua moja kwa moja, napeleka mashtaka yangu ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ila Allahi, nayapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ila mahkamati samai, napeleka kwenye mahakama ya mbinguni. Ila mahkamatin kutiba ala babiha, kwenye mahakama ambayo kwenye mlango wake mahakama hiyo kumeandikwa hivi: wanadau lmawazina alqist, na tumeweka mezani ya haki, au tutaweka siku ya kiyama mezani ya uadilifu, liyaumi lqiyamati, kwa ajili ya siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, basi kabisa haitadhulumiwa nafsi kwa chochote kile ilichotenda au ilichotendewa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin, na itapokuwa chochote kilichotendwa ni kidogo sana kuliko chembe ya khardali, sisi tutakidhihirisha kitu hicho mbele ya hadhara. Wakafa bina hasibin, na inatosha kwetu sisi kuwa ni wahasibu tusokosea chochote kile. Wallahi alladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule ambaye hakuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Ya maashara al-ikhwa, enyi makundi ya ndugu zangu mwenye mnaonisikiliza, aliyekuwa akiizungumza maudhui hii ya da'watul madhlum kwenye khutba ya Ijumaa, al-Imam al-Ustadh Abdul Hamid Kishk anasema laqad asartu mashkalatan ma qara'tuha fi kitabin wala waqaftu amama sahfatin min sahafatin maktuba, hakika imenifikia habari, imenitokezea mushkili ambao sikuusoma kwenye kitabu wala sikuuona katika magazeti yoyote au kwenye maktaba yoyote. Innama athartuha binafsi, hakika nimeugundua nafsi yangu ana kwa ana. Anasema ana kwa ana. Kabla hatujaendelea na maneno ambayo Saadi ameyashtaki kwa Mola wake, hebu kwanza tusikilize kisa hichi kwanza tupate kuchukua mezani. Itabidi tutembee katika mji wa Iraq, tupite kwenye bustani tupate kupata kila faida katika bustani hiyo, kwa sababu mada hii ya da'watul mazlum ni mada ambayo kubwa mno, ni zawadi ambayo yenye faida sana, ni darsa ambayo kama itapokelewa na nyoyo za waumini hutarajiwa kuongokewa waumini popote walipo, ndani ya nyumba au kwenye kijiji au kwenye taifa lote au dunia nzima, kama itazingatiwa lesson hii, darsa hii adhim ya da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Adh-dhulmu la yadumu, na dhulma haidumu. Wa idha dama dammara, na inapodumu hujua inaangamiza tu, inaangamiza tu. Basi kabla hatujasikia nini hasa masikitiko hayo aliyoyapeleka Saadi kwa Mola wake moja kwa moja, anasema Abdul Hamid, wama ziltu adhkuruha, Sijaacha kukikumbuka kisa hicho, kama adhkuru ismi, kama ninavyolikumbuka jina langu. Mushkila ni mushkili mkubwa sana huo. Vipi mambo yamekwenda? Anasema kana li sadiq, nilikuwa mimi na rafiki yangu, arada an yuzawija ibnahu, rafiki yangu huyo anataka kuozesha mwanawe wa kiume. Sikiliza vizuri sana habari hii. Huenda ikawa na wewe ni mtoto wa kiume pia ambaye mzee wako anataka kukuozesha mtu, na huenda ikawa wewe ndiye baba mtu unaye mtoto mwanamume karibuni hivi wataka kumuozesha au umeshaozesha, na pengine kilitokezea kisa kama hichi upande wako. Arada an yuzawija ibnahu, rafiki huyo akataka kuozesha mwanawe wa kiume. Wa athara ala zawjatin inda ahadi asdiqaihi, na akagundua mchumba mke mbele ya mmoja katika rafiki zake mwenyewe, akaposa akakubaliwa. Wa uqida aqdatu zawaji, na ikafungwa akdi ya ndoa, lakini hapakuwahi kufanywa dukhul, ilifungwa khutba. Aqdu zawaji ibnihi ala binti sadiqihi, kuhusu ndoa ya kuoa mwanawe ala binti sadiqihi, amemuoa mtoto wa kike wa rafiki yake. Rafiki kwa rafiki, wazee hawa, mtu na mwenziwe wanatoka mbali, wameishi kwa wema na ihsani, basi wamekubaliana watoto wao waozeshe, ikafungwa khutba. Wa baada aqdi zawaj, na baada ya kufungwa aqdi ya ndoa, hasala anna al-arusata dhahara laha arifun, mara ghafla ikatokezea ya kwamba yule mtoto wa kike ambaye tayari kishaolewa bado dukhuli tu, dhahara laha arifun, ikadhihiri ya kwamba kumbe amekwisha kumwedimaya mchumba mwingine, ametokezea mchumba mwingine atakumposa, na huyu mtoto wa kike kamtaka zaidi mchumba huyo, pamoja na mzee wake wa kiume vile vile. Au jaha min al-arifi al-awwal, ambaye yeye sasa ana wajhi mzuri zaidi kuliko yule mchumba wa mwanzo. Muratabuhu akbar, martabu yake ni makubwa sana, mtu wa kutizamika, ana nasabu nzuri, ana kazi nzuri, na watu kwenye kuposa hawatizami jambo la mwanzo anatakiwa kuliangalia Muislamu kuhusu dini ya mposaji au anayeposwa. Huangalia mali yake, nasabu yake, cheo chake, ana kazi gani. Huwa haangalii hasa yale maisha watakwenda kuishi Kiislamu, bali anaangalia uzuri au fedha au wazee wako katika nasabu gani, na kwa hivyo mara moja walivutika naye huyo. Wajismuhu atwal, na wakaona kwamba kiwiliwili chake kinapendeza zaidi kwa urefu kuliko mchumba wa mwanzo. Wa makanatuhu adham, na cheo chake pia kikubwa zaidi. Wajadda nisau baina sadiqaini, sasa hapo ukazuka ugomvi baina ya rafiki wawili wazee wale, baba wa mtoto mwanamume na baba wa mtoto mwanamke. Kabla hatujenda kusikiliza Saad ibn Abi Waqas maneno hayo aliyoyashtaki kwa Mola wake wakati tuhuma dhidi yake ilipotupwa kwa Amiri al-Mu'minin. Kwanza tutizame habari hii. Ugomvi umezuka baina ya marafiki wawili. Abu Arusa yuridu min sadiqihi an yutalliqa ibnatahu, babia harusi wa mtoto wa kike anataka kwa rafiki yake ya kwamba mwanawe wa kiume amuache haraka sana mwanawe wa kike. Hatutaki tena harusi sisi, basi tumeghairi. Wa abul aris, na yule babi ya harusi wa mtoto wa kiume, yakulu, katika ugomvi wake mkubwa, yeye hana matatizo, hamtutaki basi yamekwisha, lakini Anachomwambia mzee mwenziwe, mzazi mwenzake, anamwambia laqad dafatu laka mahran, nimekwisha lipa mahari, qadruhu 500 junaih, kima chake ni junaihi 500, pauni 500, pauni 500, fedha nyingi sana kwa wakati kama huu tulionao sisi, hasa kwa fedha yetu sisi. Walam aktuba alaika wasla al-amana, na kwa hivyo nilichofanya mimi makosa, sikuandikiana nawe kwa sababu ya urafiki tulionao mimi na wewe, wala sikudhani kwamba itakuja khitilafu ya kuzozana. Jinsi ya imani yangu ilivyokuwa kubwa, sikutaka hata maandishi ya kupeana mimi nawe. Walam aktub dhalika fi aqdi zawaji, sikuyaandika hayo. Faatini mala ibni, na kuomba tafadhali kwa hisani yako nipe mali ya mwanangu, kama anataki basi amekwisha. Wasanutalliqu ibnatak, na kabisa sisi hatuna ugomvi, tutamwachilia mbali binti yako. Faqala abul arusa, babie arusi wa mtoto wa kike akamjibu rafiki yake mzazi mwenziwe, akamwambia ma akhadhtu minka, ana ma akhadhtu minka dirhaman wala dinaran, ondoka ondoka, sikuchukua kwako dirham wala dinari, shika adabu yako, wala usiseme kabisa maneno kipumbavu haya. Unasemaje? Nikurejeshee nini? Unao shahidi wowote wewe kwamba umenipa mimi dirham au dinari moja? Warafaa al-amra ila al-qudati, babie harusi wa kiume moja kwa moja akalipeleka jambo mpaka kwa mahakimu, ila qadhi al-ardh, hakimu lakini ni kadhi wa ardhini, ila mahkamati al-ardhi, kwenye mahkama ya hapa duniani. Na Mtume anasema alqudatu thalatha, mahakimu ni namna tatu. Rajulun, alqudatu thalatha, mahakim namna tatu waliopo. Ithnani fi nnari, mahakimu wawili moja kwa moja wajijue wanaingia motoni. Wa wahidun fil janna, na mmoja anaingia peponi. Na nane wanaingia motoni, na yupi anaingia peponi? Kwanza, rajulun lam ya'rifu alhaqqa faqada bihi fahuwa fi nnari, yoyote ambaye hajui haki namna ilivyo kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyoteremsha kuhukumiana, akaenda akahukumu bila elimu ya Mwenyezi Mungu, basi huyu moja kwa moja ajitambue kwamba ameingia motoni. Wa rajulun arifa alhaqa falam yakdhi bihi fahuwa fi nnari, na mwingine anaitambua haki ilipo na nani mwenye haki, lakini akaenda kadhulumu, asihukumu kwa mujibu wa haki, naye pia kaingia motoni. Wa rajulun arifa alhaqa faqada bihi fahuwa fil janna, na watatu ni yule ambaye anaitambua haki na kisha akaihukumia haki, huyu moja kwa moja anaingia peponi. Kisha Mtume akasema tena, innakum satahrusuna ala al-imara, hakika nyinyi Waislamu wafuasi wangu, umati wangu, nyie mtakwenda kugombania ukubwa nyie, make mtagombania mpaka vyeo vya kuhukumu, mvitake muwe navyo nyinyi kwa mujibu wa matamanio ya kilimwengu, mwataka kutia tonge kinywani. Lakini nakwambieni, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, itakuja kuwa majuto kwenu nyinyi siku ya Kiyama. Mtagombania vyeo nyinyi duniani, lakini vyeo hivyo kama mkuvitekezea haki yake, itakuja geuka kuwa majuto makubwa siku ya Kiyama. Basi yule bwana mwenye mtoto wa kiume aliotoa mahari, ambaye sasa anarushwa yeye na mwanawe mahari yao, akapeleka moja kwa moja mashtaka yake mpaka kwenye makadhi wa ardhini. Wawaqafa sadiqani amama alqadhi, wakasimama kwenye mashtaka marafiki wawili wanatoka tangu na tangu, sasa wamekwisha kufikishana mahakamani kwa mujibu wa mapato ya kilimwengu, wanatoka mbali watu hao, marafiki wawili. Wakasimama marafiki wawili mbele ya kadhi. Abul Aris yuridu malahu, baba wa mtoto mwanamume anataka mali yake irejeshwe.
Wa abul arusa, na baba wa mtoto wa kike, yuridu talaqa ibnatihi, anataka aachwe mwanawe, wayunkiru annahu akhadha shay'an, na anakataa kata kata kwamba yeye hakupokea chochote. Wasaala alqadhi abal aris, hakim qadhi akaanza kuendesha mashtaka, maana ni kesi yenyewe. Akamuuliza baba wa mtoto mwanamume, hal a'taitahu malan, je bwana umempa kweli mali huyu bwana? Qala naam, bwana akajibu ndio, tumetoa taslim mahari. Ma miqdaruhu, kiasi gani mikadari yake, ni kiwango gani mali yenyewe? 500 junai, kajibu kupesi sana kwamba ni junai 500, pauni 500. Nakdan wa addan, pesa taslim 500. Qala ar-rajulu, akasema yule bwana huku anaendelea, laqad wada'tuha lahu fi sarif alifin, na pesa hizo mimi nimeziweka kwa namna ya njia ya chombo maalum, sikumpa noti kwa sababu najua hawezi kuzitumia mpaka mimi mwenyewe nikaidhinishe. Nimempa nini basi? Nimempa cheki piti cash, makusudi najua mpaka nambari yake nilompia, na kama patasachiwa nambari zake ni kadha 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 kadha, hatta la tukhrijuhu, ili nini asiweze kuweza kuzitumia hizi, mimi nimempa kitu kadha huyo. Fasala alqadhi, qadhi pale akamgeukia abal arusa kumuuliza baba wa mtoto wa kike, je bwana anasema amekupa 500 junai, hal akhadhta minhu 500 junai, umepokea kwake huyu junai 500? Qala la, akamwambia sikupokea kitu, sikuchukua, hakunipa. Qala alqadhi li abi alaris, qadhi akamuuliza akamwambia baba wa mtoto mwanamme, madha turidu minhu, sasa kama hapa huyu wewe unasema hivyo naye anakataa mbele yangu, unataka nini kwake yeye? Hebu sema utataka nini kwake, sasa tufanyeje? Qala abu al-aris, baba wa mtoto wa kiume akasema, uridu minhu yamin Allah, nataka kwake ipatikane yamini, kiapo, ale yamini kwa kumtaja Mungu, amtaje Mwenyezi Mungu ndiye shahidi wake kwamba si hakupokea kitu kutoka kwetu sisi. Faqala alqadhi liabi alarusa, qadhi akamgeukia baba wa mtoto wa kike akamwambia, atahalifu yamin Allah, ye bwana uko tayari kula yamini wewe kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba ukupokea chochote? Qala naam, akamwambia ndivyo, nitakula, niko tayari. Ihlif, hapa nitamkeje? Akamwambia qul wallahi lazimi ma akhadhtu minhu shay'a, sema wallahi lazim, na apa kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, mimi sikuchukua kutoka kwake chochote. Sema hivyo. Fakala, akasema babi harusi mtoto wa kike, wallahi lazimi ma akhadhtu minhu shay'a, na hapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu sikupokea kwake chochote. Wahakamat almahkama, pale pale mahkama ikahukumu biraddi da'wa, ya kwamba dismiss, hakuna kitu ndenzenuni, madam mshamlisha yamini huyu, basi sisi hatuwezi, hatuna shahidi mwingine sisi, hakuna istikbar ya maandiko yenu ambayo mlipeana, wala hakuja shahidi hapa kushuhudia siku na wakati mnapopeana hiyo. Sasa iliyobakia mbenzenuni, Babia harusi wa kiume nauliza, yamekwisha mambo, shahukumiwa, twende zetu, kesi imekwisha, mimi sina kitu. Anaambiwa hatuwezi kuhukumu vingine, ndenzenuni hivyo. Naam. Wa kharaja abul aris, akatoka babia ya harusi wa mtoto wa kiume, yaqulu kalimataini ithnataini, anateremka ngazi za mahakamani huku yuwatamka maneno mawili, maneno mawili. Alula, la mwanzo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu mie kunikifia lote nilofanyiwa, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi mwema aliyoje kuegemewa na mja wake muumini. Kauli ya mwanzo ilikuwa hiyo. Wasania, na ya pili, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, na ninatupa naegemeza mambo yangu, jambo langu mnaliegemeza kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalia waja wake, anaona, na mimi nishadhulumiwa, basi amekwisha, namwachia Mwenyezi Mungu mambo yote. Wa kharaja abu al-arusati ila ahlihi yatamatta, akatoka mahakamani baba wa mtoto wa kike anaelekea kwa watu wake kwa maringo, anapita akijinata majiani, ataniweza wapi mie? Mtu niliozaliwa, mtu mwenyeji, mtu na watu, mtu na hivi, hakika nilishaamini. Yamini ndo nini? Ati yeye yamini, utakula yamini, nimekula yamini ndo nini? Ataniweza wapi mie? Pumbavu tu bwana, wajinga ndio wale wao. Anapita akijinata, anapita akisema mengi majiani, na watu wote wanamuona yeye mbabe, hilo hawezekani. Mwenzake nyuma kule kesha shtaki kwa Mwenyezi Mungu kwa kalima mbili tu basi. La kwanza, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananikifia Mwenyezi Mungu mie na ni mlinzi mwema aliyoje. La pili, wa ufawidhu amri ila Allahi, na naegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha basirun bil ibadi, na hakika ala almal, amehodhi mali ya bure bila jasho. Wa ghadan au baadahu, na kesho au kesho kutwa, satatazawaju ibnatuhu, mtoto wake wa kike anaolewa na mchumba wao mpya waliomtaka wao. Faida juu ya faida, faida juu ya faida. Huku kumepatikana pesa za bure na mchumba mtaka wao anatoa mahali mengine, kwanza kumenona kizito, ana mtukari, ana jumba, ye hivi na hivi na hivi, basi mambo yamekwisha. Satatazawaju ibnatuhu biarisin, ataolewa binti yake na harusi ambaye yaliku bimakanatiha, anayelingana na cheo cha binti yake. Lijtimaiyatin min dhawi nujumin lawamia, yani watakusanyika pamoja wale wenye nyota zing'arazo, sio mmoja maskini ya Mungu, mmoja anang'ara, mmoja hahehohe. Dhahaba ila ahlihi yatamatta, ameondoka huyo anakwenda kwa watu wake kwa maringo. Walam yakun ya'lamu, maskini hakuwa akijua biayi shay'in hakamat mahkamatu samai, kwa hukumu gani imehukumu mahakama ya mbinguni. Duniani kapewa yeye, endeni na fedha imemsihia. Hakuwa akijua mahakama ya mbinguni imehukumu jambo gani. Innahu sami'a an-natqa bihukmi mahkamati al-ard, hakika alisikia matamshi yaliyotamkwa na hukumu ya mahakama ya ardhini. Walam yasma'i al-hukma, wala hakuisikia hukumu alladhi, hukumu ambayo hakamahu alwahidu, aliyehukumu aliye mmoja asioingiliwa na yoyote yule. Manil wahid,
Allah,
manil wahid, manil ali, manil kabir, manil mu'ti, manil mani', manil darru, man Al-Quddus, Man Dayyan.
Allah, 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 Allah. Allah.
Hakuwa akijua maskini vipi amehukumu aliye mmoja. Aliye mmoja nani namjua? Mwenyezi Mungu Allah. Wa hal ta'lamu lahu wa hal tasma'u lahu samia wa hal ta'lamu lahu samia, unamjua somo yake huyo kafanana naye katika matendo yake, katika nguvu zake, katika namna yake? La ahad. Wadakhala baitahu, akaingia nyumbani kwake babie. Anatoka mahakamani sasa anaingia nyumbani kwake, kisha vuna mali ya bure. Dakhala baitahu farihan masruran, kaingia nyumbani kwake hali ya kuwa kafurahi kabisa kabisa, happy. Wa kabla an yujaffifa araqahu, na kabla ya kutoa handkerchief kujifuta jasho la kishindo cha mahakamani na safari yake aliyopita njiani, qalat lahu zawjatu, kufika tu mkewe anamwambiaje? Wa kabla an tasalahu an hukmi almahkama, na kabla ya mke hajamuuliza mumewe, je, vipi huko mambo yamekwendaje? Kabla ya kuulizana chochote, mke mama wa mtoto wao wa kike anamwambia mumewe, qalat lahu, bwana, kabla hujapumzika, kabla hujasema chochote, kabla hujafanya chochote, na kabla ya kuulizana mimi nawe hali yoyote ile, inna fulanata aila arusa, hakika fulani, yaani anamkusudia binti yao bi harusi, ai ibnatana, yani binti yetu, tashku maradhan, binti yuko ndani anaumwa vibaya, anaumwa mahatuti. Na kwa hivyo kwanza tusiulizane chochote isipokuwa ninakwambia inna fulanatan aila arusata aibnatana tashku maradhan wa alaman shadidan, anasikitika ugonjwa na maumivu makubwa mno, nami nimeemewa, nikiomba sasa hivi au wakati gani utokezee mwenzangu, tusaidiane katika yaliyonikabili hapa ndani. Baba mtu kaingia ndani kumwangalia mwanawe, naam, kamkuta kesha badilika kabisa, anaumwa mgonjwa taabani. Wa akhadhaha ila al-atibba, pale pale akamchukua agent kumpeleka kwa matabibu. Madha tashurina ayatuha al-arusa, kufika kwa matabibu anaulizwa, bibi harusi, mbona watutisha namna kama hiyo? Hebu eleza unahisi nini, kwani mbona hivi? Qalat, binti akajibu, ash'uru biqat'atin min aljamri fi janbi, nahisi kama kwamba kuna kaa la moto katika ubavu wangu, kaa la moto laniunguza na siwezi kustahimili. Walamma shukhisa daa, na alifanyiwa uchunguzi wa x-ray na kutizamwa, alimu, madaktari maspecialisti wakatambua wazi kabisa annahu saratanun, kwamba ilikuwa ni kensa. Binti kishapata kensa katika ini lake, donda la tumbo kubwa mno, donda kubwa mno kwenye ini. Mambo hayo kabla an tajufa midadu qadhi al-ardi, kabla haukukauka wino alouandika kadhi wa ardhini wakati alipohukumu kesi ya kupata huyu bwana pesa za bure. Kanat mahkamatu samai, tayari mahakama ya mbinguni imesha kuhukumu. La ilaha illa Allah.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ittaqi da'wata almadhlumi, popote ulipo iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtume anasema hivyo. Falaisa bainaha, haina baina yake dua hiyo, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu, hijabun, hakuna kiziwizi.
Hakuna kupokea, impitie nani, impitie nani. Iogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Kabla an tajifa midadi alqadhi al-ard, kabla hakukauka wino wa qadhi wa ardhini. Kana qadhi samai subhanahu qad asdara hukma, alikuwa qadhi wa mbinguni Mwenyezi Mungu Subhanahu alitakasika amekwisha toa uamuzi. Saratanun ni kensa, kamtia binti yake kwanza. Naam, baada ya kupata binti yake kensa, baba mtu ikabidi amwende mbio amshughulikie. Anfaka alaiha, sasa akaanza kutumia sasa fedha fauka 500, zaidi ya zile 500 ambazo kapewa korti, 500 ukhra, akatoa na 500 nyingine pound. Anfaka alaiha 1000 junai, ikabidi atoe junaihi 500, katoa mara mbili kuliko kile ambacho kachukua yeye. Na nini baada ya kutoa 1000 imekuwaje matokeo? Wa hiya khawiyatun ala urushiha, mambo yamekuwaje? Nyumba imeporomoka kwenye kuta zake, yani hakufanikiwa kumtibu mwanawe. Walam yanfai dawa, na dawa hazikufaa kitu. Wa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, ikawa anapita akizungusha na kubedua viganja vya mkono. Sasa akili yangu imeruka baba. Anapita akisikitika, hajui anafanya nini, akili imemruka, akiuliza salamu alaikum, hata nipo bwana, sasa nafanya nini? Yukallibu kaffaihi, ikawa anapita akigeuza viganja vya mkono, ala ma anfaqa fiha, juu ya kile alichokitoa. Kwanza nakizingatia, maana mtu wa mali yuko adhabuni kweli kweli. Kuhusu kutumia kitu, mtu wa dunia aliyechagua mali ndiye Mungu wake, yuko kwenye adhaban shadidan anapotumia kitu. Hata roho ya binti yake ilikuwa haiangalii zaidi kuliko kile ambacho alichokitumia. Matokeo ni nini? Wamatatil arusa, akafa bibi harusi. Matat wadaa almala, bi harusi akatoweka, mali ikapotea. Wadhahaba wadafanaha, baba mtu akenda akamzika. Waada ila baitihi, akarejea kwake baada ya kutoka mazikoni. Wa kabla an yajtamia nnasu lilazai, na kabla watu hawajakusanyika nyumbani kwake kuja kumwazi, kumpa mkono pale wa kufiliwa, pole bwana, astahili salama na hivi na hivi, kabla hajakaa vyema, shaka huwa min nafsi lalami fi janbihi, akaanza kushtaki yeye mwenyewe namna ile ile ya ugonjwa katika ubavu ule ule aliyougulia mwanawe. Washukhisa daahu, yakachunguzwa maradhi yake. Faidha huwa saratanun, tahamaki ni nini? Kansa ile ile ya mwanawe. Inna fi samai mamlaka, e jamaa, mbinguni kuna mamlaka huko. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna utukufu, kuna ufalme. Ishi unavyoishi hapa, tambua yupo aliyotuweka hapa, yupo mfalme wa mbingu na ardhi, na iko siku atauliza limani lmulku lyauma, ufalme wa nani leo? Lillahi lwahidi lqahar, ni wa peke yake Mwenyezi Mungu mmoja aliye mmoja na mteza nguvu. Inna fi samai mamlaka yaqulu qadhiha, kwenye mamlaka hiyo anasema hakimu wake. Wayaqulu malikuha, anasema mwenye kumiliki ufalme huo. Nini nasema Mwenyezi Mungu? Anasema ana Allah, mimi ndo Mwenyezi Mungu nyie. Ana Allah, mimi ndo Mwenyezi Mungu. Ana Allah, ana Allah, ya ibadi, enyi watumishi wangu, enyi watumwa wangu, laqad haramtu dhulma, mimi Mwenyezi Mungu nimeharamisha kudhulumu. Ala nafsi, juu ya nafsi yangu nimeharamisha, si dhulumu kabisa. Kwa hivyo Wajaaltuhu muharraman alaikum, na nimeifanya hiyo dhulma ni kitu kilichoharamishwa kwenu nyinyi vile vile. Fala tadhalamu, basi msije mkadhulumiana, msije mkadhulumiana. Fala tadhalamu. Na kwenye dhulma, kudhulumiana, Mwenyezi Mungu ameondosha jambo, anasema msamaha wake uko kwa mwenyewe uliyemdhulumu, mie siye, mie siye, uko kwa mwenyewe mwenye haki al-adami. Itabidi ukiondoka hapa leo kakae kitandani kucha usiku, na kama joto jingi ndani, toka ndauani, kafikiri sana, kafikiri sana kwamba sikumdhulumu yoyote mimi katika ardhi hii, hakuna mwenye chake, na kama nimedhulumu anaomba maneno gani kwa Mwenyezi Mungu? Na baada ya kusikia habari hii patahukumiwa nini kwa ajili yako? Matat la arusa, akafa yule bi harusi. Wa mata abuha, akafa na baba yake pia. Wa khuriba albayt, nyumba ikabomoka ya kwao pia. Wa hadha huwa nafsu alhadithi alladhi nataqa bihi alfamu alsharif, na ifuatayo ni hadithi ambayo imetamkwa na mdomo mtukufu. Nani? Fami Rasulillahi. Sallu ala Rasulillah, sallu ala Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ifuatayo ni hadithi sharif iliyotoka kinywani kwenye kinywa kitukufu, kinywa cha mjumbe wa Mwenyezi Mungu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Isma'u ila alhabibi Muhammad, msikilizani kipenzi chetu na pia kipenzi cha Mwenyezi Mungu na pia kipenzi cha wote wapendao haki, Muhammad. Wa huwa yakul, na anasema alyaminu lghamus. Jamani, chenye kuzamisha. Kwa nini? Liannaha taghmisu sahibaha, kwa sababu humzamisha mwenye kuila yamini hiyo fi nari jahannam, kwenye moto wa jahannam. Wala kafarata laha, wala haina kafara yoyote yamini hiyo. La yukaffiruha siyamun, haina kafara, haiondoshi kwa kufunga, wala salatun, wala kwa kusali, wala sadaka, wala kwa sadaka. Lianna alkafarata, kwa sababu ya kafara ya vitu hivi, la takuwa ala takfiriha, haina uzito wa kufuta dhambi kama ile. Kumweka Mwenyezi Mungu shahidi kwa jambo ambalo anta mu'taqidun annaka kadhibun, unajiitakidia kwamba unasema uongo. Mwenyezi Mungu wa haki ambaye hadhulumu, ambaye ni wa kweli, unamweka shahidi akushuhudilie wewe upate jambo ambalo unasema uongo. Mwenyezi Mungu kashuhudia pale kwa uongo wako wewe. Tayari adhana bado kidogo. Alyaminu lghamus, ay alyaminu lkadhiba, yani yamini ya uongo. Alfajira, yamini ya uovu. Tadharu diyara balaqia, yani tadharu lbuyuta balaqia, huiacha nyumba ni yenye kuvurugika. Lazima nyumba ya mtu ivurugike vile vile, anaharibikiwa na yote, manake yote tambomokea. Wa maana balaqia, na maana ya tamko la balaqia ai kharaban, yani ni yenye kuvunjika ikavurugika. Mvurugiko gani? Safsafan, safi safina, la tara fiha iwajan wala amta. Kihameni huwezi kukuta pahala pameinuka juu wala pana kibonde, hapana kitu kabisa kabisa. Taakulu lkhaira min albait, yamini hiyo ya ghamus inakula kheri zote ndani ya nyumba. Watusibu ashabahu, na humsibu mwenye kula yamini hiyo bilmarad, kwa ugonjwa kama hiyo saratanun, kensa, donda, au shalalun, au kupooza miili na miguu, au ama, au kupigwa hata na upofu vile vile, na mengine makubwa kuliko hayo, au ghairu dhalik, hatta takhriba albayt, mpaka ivunje na nyumba yao pia wanaokaa. Alladhi taarradha sahibuhu man halafa billahi kadhiban, ambaye kajichomoza mtu wake kula yamini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yamini ya uongo. Lianna alhalifa alkadhiba, kwa sababu yamini ya uongo, yahtazu lahu arshu rrahmani jalla jalaluhu, Yamini ya uongo hutetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hutikisika arshi ile. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara sada, enyi ndugu Waislamu, madha qala Sa'dun, baada ya kupata kisa hicho cha marafiki wawili na matokeo ndo kama ulivyoyaona, ni mkasa rasmi uliotokezea katika mji wa Misri wa kweli kweli hasa. Nini sasa kasema Saad ibn Abi Waqqas kuhusu tuhuma? Tawajjaha Saad ila rafi'i samai bila amad, na Saad ibn Abi Waqqas naye alielekea kwa yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo ambayo inaweza kuonekana iliyozuia mbingu hizo. Ittahamahu rajulu bithalathi tuham, yule bwana ndio amemtuhumu kwa tuhuma tatu. Fadaa alaihi Saadun bithalathi da'awatin, na Saad naye pia akaomba dhidi yake kwa dua tatu vile vile sawa kwa sawa. Qala Saadun, Saad ibn Abi Waqqas akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kana abduka hadha kadhiban, ikiwa mja wako huyo amesema uongo, fima ramani bihi, katika yale ambayo ananivurumishia nayo mimi, na kuomba Mwenyezi Mungu faatil umrahu, mrefushie umri. Angalia, ni katika adhabu kubwa sana mtu kupewa umri mrefu bila kiasi. Mtume wa Mwenyezi Mungu katika sala zake anapokaa katika tahiyatu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umri, na ninakuomba usije ukanirejesha kwenye umri dhalili, kwa sababu ni adhabu pia kwamba mtu atekwe, anyanyuliwe, choo hapo hapo, akili hana tena, haoni tena, mwanawe hamjui, kila kitu tabu, mpaka wauguzaji wanaona mashaka, hajifili mbali tukana zetu na huyu tukajipumzikia na yetu. Ni katika jambo gumu Mtume kaliomba, na kwa hivyo kawaelekeza waumini na wafuasi wake wasije wakafika katika umri, wamuombe Mwenyezi Mungu asiwafikishe katika umri dhalili. Saad anamuomba Mwenyezi Mungu, kama huyu mtu kasema uongo kumtumizia maneno hayo, faatil umra, mrefushie umri wake, na sio umri tu, waatil fakra, na vile vile umtawilishie ufakiri wake, umwandame umri dhalil na ufakiri pamoja. Waaridhu lilfitan, na umtokezeshe wazi wazi katika fitna. Da'awatun thalath, ni dua tatu kaziomba Saadi hizo. In kana abduka hadha kadhiban fima ramani bihi faatil umra, ikiwa mja wako nimesema uongo katika yale yalinivurumishia mimi, basi mrefushie umri wake. Wa atil faqra, na vile vile mrefushie ufakiri wake. Waaridhu lilfitan, na mtokezeshe wazi wazi katika mtihani wa dunia. Naam, waasha rajulu, akaishi yule bwana aliyomtolea tuhuma Saadi, aliyoombewa dua tatu hizi, hatta balagha min alkibari itiya, mpaka akafikia katika ukubwa ukongwe kabisa, mkongwe sana. Wasakata hajibahu fi ainaihi, binafsi hajibu zake, nyama zake za kikomoni hapa zikaanguka kwenye macho yake mawili, min tuli lkibari, kwa sababu ya ukubwa wa umri wake aliokuwa nao, yakaziba macho mawili, ikawa haoni mbele kabisa. Wakana yakifu fi tariqi, bwana huyu alikuwa anasimama katikati ya majia. Wayamuru yadahu lisuali, ananyoosha mikono yake kwa kuomba watu, nipe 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 nipe, yalla maskini yalla maskini. Yatlubu minan nasi ihsanan, anataka kwa watu ipatikane ihsani yoyote ile, aruzukiwe mdomo ende kinywani. Faidha marrat bihi imra'atun, na anapopita hata mwanamke mbele yake, ramazaha biyadihi, tahamaki anamnyoshea mkono na kumgusa mahala mwake mwasiri. Siku nyingine ghafla hivi mbele za watu, marikiti kadamu nnasi.
Fayaqulu lahu nnasu, watu wamtolee ukali kizee huyo, wamtukane. Ayuha shaykhu lkabir, we mtu mzima wewe usiokuwa na haya we, ala tastahi min Allah, humwonei haya Mwenyezi Mungu wewe? Wa anta tarmuzu nisa, unakwenda kunyosha mikono mpaka kwa wanawake, unawakamata vifuani, unawakamata nyuma, unawakamata hivi, namna gani wewe mtu mzima wewe? Biyadika, kwa mkono wako. Fayaqulu lahum, naye anawaambia, wa madha asnau, wenzangu nye, nifanye nini mimi mnadhania nyinyi? Innani shaykhun kabirun, hakika mimi ni mtu mzima mkongwe. Asabathu da'watu Sa'dun, imenisibu dua ya Sa'd ibn Abi Waqas, siponi mie.
Takbir.
Imenifika mie dua ya Sa'd ibn Waqas ibn Abi Waqas, ahad al-asharati al-mubashirin bil janna, mmoja katika watu 10 aliyekubaliwa, aliyebashiriwa pepo yuhai. Almujabi dawa, mwenye kujibiwa dua zake, khali rasulillahi, mjombawe mtume. Nifanyeje mie na dua ya Saadi shanisibu mie? Tala umruhu, umri wake ukarefuka. Basi sakata hajibahu ala ainaihi, nyama zake za kipajini zikaanguka mpaka kwenye macho yake mawili. Tala fakruhu, ufakiri wake ukaongezeka mno. Madda yadahu lisual, akanyoosha mikono kwa ajili ya kuomba watu. Uridha lilfitan, na vile vile akaekwa wazi kuadhiriwa kwa ajili ya mitihani. Fakana yaghmizu nisaa, ikawa ananyosha mikono kuashiria kwenye wanawake na kuwashika, wallahi haoni kitu. Kaweni mkijua, inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka. Mundhu amin madha. Ukiwachilia mbali habari hii, tunakuja kwenye conclusion ya mada yetu ya da'watil madhlumi kwa leo. Tunafunga mada hii. Alipokuwa akisimulia maudhui hii ustadhi wangu Abdul Hamid katika mji wa Misri, anasema mwaka jana, mundhu amin madha, mwaka jana wakati yuko juu ya mimbari anahutubia siku nini, hutuba ya Ijumaa. Mata ahadu nnas, anasema kafa mtu mmoja huko kwao Misri, fi ahadi ahyai ash-sha'biyya, katika moja ya vitongoji vya viunga, fi madinati al-Qahira, katika mji wa Cairo. Walamma dhahabu liyadfinuhu, walipokwenda kumzika watu kumzika, jaa dafinu, akaja mzikaji. Maana wenzetu kule kuna watu maalum wamewekwa wazikaji, wanalipwa wao, si sana kwenda watu wengi makaburini mavani kule, kuchukuliwa watu maalum kiasi na labda wanakwenda waliohusika wachache wenyewe mpaka makaburini mle. Basi wajaa dafin, kufika mzikaji mwenye kazi yake, wafataha alqabra, na akaanza kufungua kaburi ambalo anategemea kumzika maiti yule. Na kwa wenzetu huenda ikawa kuna makaburi ambayo yameshachimbwa zamani na ngojea wenyewe tu, yamechimbwa kabisa tayari, anafunua funua tu moja moja kutazama iliyokuwa sawa sawa, alikuingia maji, alikuharibika, alikubomoka, kama liko zuri, anazikwa yule ambaye kawahi nafasi ile. Wa nadhara fil qabr, basi akaangalia ndani ya kaburi mzikaji, liyadkhulahu, ili apate kumtia maiti, wayadfina al-amana, na apate kuizika amana ya watu waliopewa. Lakini alipotupa macho kuangalia ndani ya kaburi, fawajada dakhila alqabri thubanan ma raa a'zama minhu abadan, kutupa macho ndani ya kaburi akalikuta joka hajapata kuliona maisha yake ukubwa wake. Sio kijoka kiloendesha watu msikiti kwa yuni juzi, sio kama hicho, hilo joka la kweli bwana, sio kichachacha kimetokezea watu wakatimka mabio na kuumizana na ghasia moja kwa moja. Hilo lilikuwa ni joka ambalo mzikaji hajapatapo kuona kwa macho yake tokea amezaliwa yeye. Fakharaja ar-rajulu min al-qabri fazi'an, akatoka yule bwana mbio kaburini. Waqala nafsahu, moyoni mwake anasema basi hapana kitu kwa humu leo nasamehe. Akafunika mbio mbio kaburi lile, na anasema kwamba haidhuru qabran akhara, tafungua jingine mara moja, riziki yangu leo ipate kwenda. Da, hatari kubwa ilikuwa. Katoka mbio.
Akaziba mara moja pale, akafunika jingine, akasema ya nini, kaburi jingine lipo la pili, maana yashakuwa tayari yashachimbwa yale. Wafataha qabran thaniya, akafunua na kaburi la pili. Fawajada fihi thubanan shabihan bil awwali, akalikuta joka limeshabihiana na la mwanzo, copy to right, ukubwa, weusi, mmeremeto na vile vile kila kitu. Qala nafsahu, akajisemea moyoni mwake, ama leo mambo kisirani gani leo hichi itakunipata mimi leo? Ina maana mimi leo ndo sitii fedha mfukoni, mimi ndo nishindwe mimi kuzika watu leo hapa. Fakala nafsuhu, akajisemea moyoni mwake, qabran thalitha, nitachimba kaburi la tatu, yani nitafunua kaburi la tatu. Wafataha alqabra thalitha, akafunua kaburi la tatu. Bwana kufunua kaburi la tatu, fawajada kaanna thubana nafsahu qad intaqala ilayhi, utafikiri ile nyoka ametransfer kutoka la pili kaingia la tatu, yule yule. Famadha yasnauhu, sasa wafanyeje wazikaji? Washakuja na wenyewe pale mazishi tayari, wafanyeje? Ayaftahuna alqubura kullaha, je, wapite wakifungua makaburi yote moja baada ya moja? Mangapi atafungua? Na ikiwa la tatu nyoka yuko kama yule, joka yuko kama yule. Amadha yafaluhu, awafanyeje kumfanyia maiti yule? Wamtose hivyo hivyo na joka lake waende zao mbio. Faqala dafinu lithubani, mzikaji akatoa maneno kusema na nyoka, ayuha thubanu, nyoka we, nyoka we, nyoka tafadhali, nyoka, joka nasema na wewe, astahlifuka billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, nyoka, nyoka, hebu mtambue Mungu. Joka huachi wewe, lakini mambo haya nyoka wewe, nyoka gani wewe? Na kuapia amini kwa Mwenyezi Mungu, antakhruja, hebu toka kidogo tu, kama ndo ushakuwa umekuwa tayari kwa ajili ya maiti huyu, basi mie sikuhusika, niache nifanye kazi yangu mara moja tu, toka muda mdogo, hata adfina almayit, hebu niachie nimzike maiti tu basi, nikikuwekea njoo zako. Astahlifuka billahi, na kuapia yamini kwa Mwenyezi Mungu, aksamtu alaika billahi, na apa juu yako kwa Mwenyezi Mungu, la takhrujanna, wallahi nyoka utatoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na kuapia toka nyoka bwana, hata adfina almayita, mpaka nimzike huyu marehemu huyu. Wa idha bithubani yakhruju, tahamaki nyoka anatoka kweli, kaannahu yasmau wa yakilu, utadhania kasikia kila sentence na utadhania ana akili timamu ya kwamba kaambiwa nini. Kutoka nyoka, wadakhala dafinu, akaingia mzikaji, wadafana almayita, akamzika na maiti, wa kharaja, alipokwisha akatoka mbio. Waqala liman haulahu, kisha akawaambia waliomzunguka pembezoni mwake pale, sallimuni tuba liismint, jamani, kwa sababu mwenzenu mmefukua la kwanza nikamkuta chuma cha nyoka, sema kwa maisha yangu, nikasema labda kaburi la pili, kufungua la pili kama yule, kufungua la tatu utadhania kahama kaja upande ule kule. Kwa hivyo nilisema naye anipishe, na kanipisha, ninaamini kanipisha kwa sababu nimuweke tu huyu mtu wake. Na kwa hivyo tufanyeni haraka haraka hapa, tuzibe zibe saruji, tuendeleze tu kwa hapa hapa tufai. Labda huyu mtu alolahumu huenda akasalimika na nyoka huyu kwa sababu ya saruji hii, lakini kwa dongo tupu tupu ile kwa hatari. Naam, kabla an yadkhula thuban, tufanye haraka kabla hajaingia nyoka huyu ndani. Wa kabla an yakmula kalamahu, yule bwana anazungumza pale na jamaa kuwafahamisha vile, tufanye haraka, tufanye hivi, tufanye hivi. Hajawahi hata kumaliza maneno yake. Wawajada thubana yajri ila dakhili lqabri, kutupa macho anamuona mtwana anachimbua kwa mdomo, anakwenda zake kwenye kaburi lake, kwenye mtu wake aliyefukiwa mle, anamfuatia sasa. Sasa ngoma iko huko ndani sasa tena kwenye huyo mwana ndani, ambapo mtu hana rafiki, hana mwombezi, hana mzee, huku kumemdanganya pesa mbili tatu, kadhulumu huku, kakubali kuchukua haki ya mtu akamnyang'anya akampa mwingine, kakubali kumwadhibu mtu, mtu aingie hatiani, mwingine asalimike, ateseke mtu bure japokuwa hana makosa, amekubali kwa sababu ya matayasara ya kidunia. Matokeo hivyo ndivyo inavyokuwa. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Na habari hii usifanzie maskhara, ni habari iliyo ya yakini, la ya yakini kabisa. Ya man biduniyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulika na dunia yako, wagharrahu tulul amal, na ambaye imemdanganya urefu wa matumaini hapa duniani. Almautu yati baghtatan, kaa ukijua mauti yanakuja ghafla kwako wewe na mimi. Almautu yati baghtatan walqabru sunduku lamali, na kaburi ndiyo sanduku ya amali zetu. Ya man biduniyahu ishtaghal, ewe ulioshughulika na dunia hii, wagharrahu tulu lamal, mshairi anasema hivyo, na ambaye kadanganywa na urefu wa matumaini katika dunia hii. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduku lamal, na kaburi ni sanduku ya vitendo vya mtu. Warajaa almushayiuna ila ahlihi, wakarejea wale waliokwenda kumzika yule bwana mpaka ila ahli lmayit, wakarejea kwa watu wa maiti yule. Wasalu auladahu, kufika wakawauliza wanawe yule marehemu, enyi watoto nye, hebu tuambieni kweli kweli hasa, madha kana yafalu abukum fi duniyahu, mzee wenu alikuwa na amali gani nyinyi katika dunia yake? Msifiche kitu, tuambieni tupate ibra, tupate ibra, kwa sababu man arada mu'nisan fallahu yakfihi, wa man arada hujjatan falquranu yakfihi, wa man arada alghina falqanaatu takfihi, ومن أراد واعظا فالموت يكفيه، ومن لم يكفه شيء من هذا فإن النار تكفيه، فإن النار تكفيه. من أراد مؤنسا، mwenye kutaka uzindushi, mwenye kutaka pakuona, mwenye kutaka kumwabudia, fallahu yakfihi, Mwenyezi Mungu anamtosha. Waman arada hujjatan, na mwenye kutaka hoja, falquranu yakfihi, basi Qur'ani namtosha kwenye hoja, itamjibu kila kitu Qur'ani al-Karim atakacho yeye. Waman arada alghina, na mwenye kutaka utajiri, falqanaatu takfihi, kinaya itamtosha, na utajiri wa pekee wa moyoni. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani, wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani, waman arada alghina falqanaatu takfihi, waman arada wa'idhan, na mwenye kutaka wazi aonyeke, falmautu yakfihi, basi mauti yatamtosha, kwa kuona wenziwe hali zilivyo aliyozungumza nao sasa hivi msikitini, na baada ya muda robo saa kamba fulani katoweka, hayupo, na hivi saa 4 asubuhi ndo watu watapeleka mabani. Falmautu yakfihi waman lam yakfihi shay'un min hadha, na kwa yule ambaye hakutosheka na haya, fa inna an-nara takfihi, basi moto wa jahannam utamtosha yeye.
Takbir!
Wasalu auladahu, wakawauliza watoto wake yule bwana, madha kana yafalu abukum fi duniyahu, alikuwa akifanya nini mzee wenu yeye duniani, katika dunia yake. Faqalu lahum, watoto wakajibu, tukwambia nini bwana, la kweli husema tu, ndo mzee wetu, ndo baba na hivi na hivi, sisi tunamuona mwendo ulikuwa ndo. Laqad kana yukhriju malahu birriba, alikuwa akitoa mali yake lakini kwa njia ya riba. Sisi tukijua arriba, ya akila riba, ewe mwenye kula riba, ewe mwenye kula riba. Ikiwa habari ndiyo hii, ikiwa maspecialisti wamewekwa kule kwa ajili ya mlaji riba, madha yasnau maluka, itafanya nini mali yako wewe? Idha wudi'ta ma'a thubani fil qabri, utapowekwa pamoja na joka kaburini, wewe naye, wewe naye, na huna hata bakora ya kupambana naye.
Idha wudhi'ta ma'a thubani fi qabrin wahidin satakulu, utasema labda kama liko la kulifanya ni kukiri tu basi, utasema ma aghna anni maliya, mali yangu haikunisaidia kitu, hivyo mali yangu mimi imenifikisha hapa, umilionea wote ule, leo niko peke yangu mbele nyoka huyu, nyoka huyu mimi sina. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultania, zimeangamia mpaka nguvu zangu mie. Sayusbighu almaula amrahu lizabaniyati, na Mwenyezi Mungu ataitapanya amri yake kwa wale walinzi wa motoni. Wayakul, awaambie khudhuhu, mkamateni huyu. Anasema nini? Faghulluhu, na mumfunge. Thumma aljahima salluhu, kisha kwenye jahannam ndio mumtose. Thumma fi silsilatin, kisha mumtatize kwenye pingu za minyororo, minyororo ya moto, vikuku vya moto. Zaruha, mnyororo huo dhiraa zake ukubwa wake 70 dhiraan faslukuhu, ni dhiraa 70. Nambari haijulikani kama 70 100 au 70,000 au 70 milioni au 70 gani, haijulikani. Na wallahi hujui kimewasibu nini Waislamu, utashangaa. Hujui kimetusibu nini sisi Waislamu, utashangaa. Shay'un ajibun wa gharibun, namna tunavyoishi. Baba mtu mgomvi na mwanawe, mtoto mtu mgomvi na ndugu yake, wanatuendesha mbio wapiga ramli kwa kutuambia baba yako mwanga, na sisi tunakubali, tunawekeana uadui. Hujui kimetokeza nini kwetu sisi Waislamu. Tunachukiana, tunadhulumiana, tunasingiziana uongo, tunauzana katika mahala pa kuadhibiwa, tutoswe, tushambuliwe. Na wakati mwingine watu wanazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu tu, utashangaa kimetusibu nini Waislamu. Lakini safari ipo na tunakwenda, na wallahi haya yanayozungumzwa ni haki ya yakini, ni haki iliyo ya yakini. Ikiwa darsa ya da'watul mazlum haikufanya kazi, basi atakwenda mtu kuona mbele yake, mbele ya Mola wake, nini hakika ya mambo itavyokuwa. Wa ila hunaka, natoka kwenye mji wa Iraq, kwenye mji wa Kufa, wakati tumesikia da'watul mazlum kwa maneno ya Saad ibn Abi Waqqas, na tukasikia maneno ya bwana babie harusi mwanamume alipodhulumiwa kwa 500 junai, aliposema hasbi Allah wa ni'mal wakil wa ufawidhu amri ila Allah, nini ilikuwa? Na tumeona kwa mlaji riba nini imekuwa kaburini mwake. Narejesha mpaka kwenye msikiti wa Magomeni. Ila huna wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutiba ala babiha wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yaqulu fiha alhabibu almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi't. Kama mawaidha hafanyi kitu, basi tenda ufanyavyo, tenda upendavyo wewe. Tena kusikia ushasikia mengi yamesemwa. Imal ma shita kama tadinu tudan, fanya upendavyo na kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayaqulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema kullu ibni adama khata'un. Inajulikana wazi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu wote ni wakoseaji, wana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wazuri katika wakoseaji ni wale baada ya kusikia upesi upesi wanarejea kwa Mola wao kwa kutubia. Enyi ndugu zangu, da'watul madhlum naizuia hapa kwa leo. Insha Allah, panapo majaliwa apendapo Mola, tukiwa hai, tukiwa ni wazima wa afya, tukipata taufiki ya Mwenyezi Mungu, tutapokutana katika wiki ijayo, nataraji kuzungumza juu ya Imamul Jihad Ahmad bin Hanbali, Imamul Jihad Ahmad bin Hanbali. Na pia kabla hatukuomba dua, nakumbusha tu kwamba tuwe tunaendelea na michango yetu kama kawaida. Kila wiki tukutana hapa baada ya sala ya Isha kuhusu msikiti huu katika kazi zote zinazohusiana na dini ya Mwenyezi Mungu, masala ya msikiti na mambo mengi. Na kwa hivyo wapokeaji watakuweko mahala mwao mule mule, na tumombe Mwenyezi Mungu mtukufu asokijana na kufu Mola wetu maarufu Allahu aliye karima. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunakuomba mtukufu usokijana na kufu, Mola wetu maarufu Allahu uliye karima, kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Allah, kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i ddin. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Allahumma la tada' lana dhanban fi hadhihi al-laylati al-'azimati illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala aduwan illa qahharta, wala mayitan illa rahimta, wala asiyan illa hadaita, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا، اللهم أوردنا حوض نبينا، اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Aslama baina yaday rasulillah, na wakati aliposilimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadakhala albaita ala ummihi, mara baada ya kusilimu alirejea nyumbani kwa mama yake, akaingia kwa mama yake Saadi. Na huku nyumbani kwa mama yake huyo mama mtu, waalimat ummuhu annahu aslama, alitambua mama mtu kwamba Saadi ameshasilimu. Kapata habari, kanongonezwa, mwanao kati ya fedheha leo kubwa. Wanamwambia makufari kwamba ama kwa hakika bibi wewe umeutoa uvundo mkubwa sana tumboni mwako, unastahili kupewa pole mama, uvundo ulioutoa tumboni mwako. Nani? Saadi mwanao. Kafanyaje? Sikenda kamfuata Muhammad kasilimu. Akapata habari bi mkubwa kwamba Saadi kasilimu. Walam takun hiya ala dini lislam, na yeye mwenyewe mama mtu wakati huo hakuwa katika dini ya Uislamu. Kupata habari hiyo, fahazinat wa ghadhibat, alihuzunika na akaghadhibika mno kwamba mwanawe aliyomzaa yeye mwenyewe kufanya uovu kama huo kwake ilikuwa ni uovu mkubwa mno na ni fedheha, aibu mbele ya Makureshi. Waabasat, akakunja uso vibaya sana. Wabasarat, na akatoa macho makali mno. Wakasharat an anyabil ghadab, akayatafuna magego ya ghadhabu. Wengine wakihamaki watu wanatafuna meno, utasikia meno analia tu kwa krrr, kwa krrr, kwa krrr, anamngojea huyo adui yake atapokuja atamfanyaje. Alipoingia Saadi kwa mama mtu, kwa mama yake, waqalat lahu, bimkubwa anasema kumwambia mwanawe, ya Saadu, Saadi, naam mama, unasemaje? Balaghani annaka amanta bi Muhammadin, imenifikiria habari mwanangu kwamba wewe umemwamini Muhammadi. Qala laha, Saadi bila kusita kamjibu mama mtu akamwambia, naam ya ummahu, ndivyo mama, ni kweli kabisa, na ni mtu wa kheri sana Muhammadi, anatuongoza katika jambo bora kabisa. Qalat lahu, mama mtu akamwambia mwanawe, ya Saadu, ewe Saadi, inna dina Muhammadin, basi mimi nimesikia dini ya Muhammadi, yaamuru libna an yakuna baran biwalidaihi, inamuamrisha mtoto awe na wema mkubwa kwa wazazi wake wawili. Ndivyo sivyo mwanangu? Qala laha, Saadi akamjibu mama yake akamwambia, naam ya ummahu. Hajafahamu mama yake anataka kumwambia nini kwa kumzungukia mbali huko.
Saadi fikra zake kwamba mama mtu vile vile anataka kuingia Uislamu sasa hivi au halafu. Tizama anavyoanza, anamwambia mimi ninamsikia huyu Muhammadi dini yake inaamrisha kuwatendea wema baba na mama. Saadi akaona ehe, kisha sikia mazuri ya Uislamu mama yangu huyu, sasa yatasilimu naye vile vile. Alimjibu mbio mbio, naam, kweli kabisa hivyo mama, ndivyo inavyoamrisha hiyo dini. Qalat lahu, mama mtu akamwambia mwanawe, ikiwa ni hivyo, ana uridu an tutia amri, na mimi ninataka utii amri yangu, mimi mama yako na wewe mwanangu, utii amri yangu nitapokuwa kwangu mimi, faatii amri, tii amri yangu mwanangu. Qala laha Saad ibn Abi Waqas akamwambia mama yake, muri ya ummahu, niko tayari mama, niamrishe lolote nitakutii. Qalat lahu ummuhu, mama mtu akasema kumwambia mwanawe, amuruka, nakuamrisha sasa hivi Saadi, an takfura bi Muhammadin wa ilahi Muhammadin, umkatae Muhammadi na Mungu wa Muhammadi, uwakatae sasa hivi mbele yangu mimi hapa, kama wewe ni mtu mwema kwangu mimi, au itakuwa hukuamini kitu kwa Muhammadi, wacheza shere, nitakuona kama umeamini kweli. Maana dini ya Muhammadi inaamrisha mtoto awe mwema kwa wazazi wawili, na mimi mama yako nakupa amri sasa hivi umkatae Muhammadi na Mungu wa Muhammadi. Lo, Saad ibn Abi Waqas akaona ile kuna mbia ya kwamba dini ya Muhammad inaamrisha kutii wazazi, kumbe anapita huku huyu. Famadha qala Saadun, Saad alimjibu nini mama yake? Qala laha, Saad alimwambia mama yake kalimatan, neno. Neno hilo lau muzijat bilbahri, laiti litachovyo katika bahari yenye ladha ya chumvi, neno hilo la mazajathu, litaibadilisha bahari ije katika ladha nyingine, bahari yote, kwa uzito wa tamko la mamake. Walau sulitat ala qimami ljibali, na laiti neno hilo limesalitishwa katika milima mirefu, lanusifat ljibalu nasfan, milima itang'oka wenyewe ivurugike kwa uzito wa neno alomjibu mama yake. Qala laha, Saadi alisema kumwambia mama yake, ya umma, ewe mama, walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, wanaambia ni mkufuru Muhammad na Mungu wake, naapa kwa yule ambaye kampeleka Muhammad kwa utume wa haki, lau kana laki, laiti kama ungelikuwa mama yangu wewe unazo miata nafsin, nafsi 100, roho zako zingekuwa 100, sio moja ulionayo sasa hivi, 100. Wa kharajat nafsan nafsan, na ikatoka nafsi 100, moja moja, ninakuona inatoka ya kwanza, ya pili, ya 12, ya 56, ya 78 hiyo, ya 80 hiyo, ya 99 hiyo, bado moja tu, mamangu atakufa. Wa kharajat nafsan nafsan, na itoke nafsi moja moja. Mama nakwambiaje? Lakana dhalika ahwanu alayya, jambo la kufa wewe nafsi moja moja litakuwa jepesi kwangu mimi, min an akfura billahi wa rasulihi, kuliko kumkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mama, fanya unavyoona kwa jambo hilo, hapo mimi siwezi kukutii. Nufusun, hizi ni nafsi za watu. Tazulu aljibalu wala tazulu, inaweza kung'oka milima, nafsi ziko pale pale, ngumu kabisa, haziendi, ziko stable. La in tamuta ummuhu, akifa mama yake miata maratin, mara 100, maratan baada marra, mara baada ya nyingine, lakana dhalika ahwanu alaihi, itakuwa jambo hilo ni jepesi kwake Saadi, min alkufri baada aliman, kuliko kukufuru baada ya kuamini. Alipomjibu maneno yale Saadi hakutaka tena kukaa mbele ya mama yake, pale pale alitoa mgongo akatoka nje.
Akaona kisirani gani hichi atakwambia mamangu sasa mimi. Wa dhahaba Saadun, alipotoka wapi anakwenda sasa? Dhahaba ila rasulillahi, amekwenda mbio kwa Mtume. Ndo kwanza anasilimu sasa. Alipokwenda kwa mama yake, mama yake akapata habari, anamwambia kufuru, upesi upesi akamrejelea Mtume. Anakwenda kwa Mtume kufanyeje? Yashku lahu ma qalat ummuhu, kumshitakia Mtume maneno aliyosema mama yake kumwambia yeye. Wa qabla an yatakallama Sa'dun ma'a al-Mustafa, na kabla hajasema neno Saadi kwa Mtume, fajaahu rasulu biqaulihi, Mtume alimvamia upesi kwa tamko lake. Ile Saadi anataka kuinua mdomo asimlie mambo ya nyumbani kwake na mama yake, Mtume anamuwahi yeye, anamwambia madha qulta li ummika ya Saad, uko unakotoka Saadi umemwambia nini mama yako wewe? Mtume kishapata wahi huku zamani, mambo yanapita kule Saad na mama yake, huku Mtume anapata wahi, sura inashuka, aya inashuka ya Qur'ani. Hajasema kitu Saadi, Mtume anamwanza yeye, madha qulta li ummika ya Saad, umesema nini kumwambia mama yako Saadi wewe? Qala Saadun wa a'sabuhu tartaishu. Saadi sasa anataka kumjibu Mtume na viungo vyake vyote vinatetemeka, akaona inna lillah, ishakuwa nimeingia matatani mie mara baada ya kusilimu tu, sijui Mwenyezi Mungu kamteremshia maneno gani mtume wake, sijui nishafanya makosa mie kumjibu mamangu vile, ye mamangu kaanza niwe mwema kwake, lakini kanitaka nikufuru mimi nikamjibu vile, sijui itakuwaje hapa leo. Saadi akajibu, lakini akajikaza huku anatetemeka, akamwambia khairan ya Rasulallah, nilichomwambia mamangu mimi ni kheri tupu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sikusema baya kwake mimi. Faqala lahu alhabibu, Mtume akamwambia laqad anzala Allahu fi sha'nika qur'anan, basi Mwenyezi Mungu ameteremsha kuhusiana na jambo lako Saadi Qur'anan, na itakuwa inasomwa ila yaumil qiyama. Isma ya Saadu, tega sikio vyema usikilize ewe Saadi, ila qauli rabbika, kwenye tamko la Mola wako. Akamsomea aya hii, wawasaina linsana biwalidaihi. Aya inaanza kama mama mtu alivyoanza kumtia maneno mwanawe. Nasikia mwanangu, dini ya Muhammad inasema kwamba mtoto awatendee mema wazee wake, na aya inaanza vile. Saadi akaona ehe, nishaangamia. Wawasaina linsana biwalidaihi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu, kama huyo mama yake huyo amemchukulia mimba yeye mama yake, wahanan ala wahanin, kwa unyonge juu ya unyonge, udhalilifu juu ya udhalilifu, kutapikiana mama mtu siku za mwanzo, mimba iko changa, hajiwezi, pengine damu mwilini mwake kidogo, anapambana na matatizo kila aina, na kila mtoto anakuwa na uchukuaji wake. Wengine mama zetu wanaumwa tokea mimba ingie mpaka kujifungua, anaumwa tu, anaumwa tu, hapati nafasi yoyote kupumua. Wahnan ala wahnin wa fisaluhu, na hata kunyonyeshwa kwake mpaka kuachaziwa kwake, fi amaini, katika muda wa miaka miwili natumika tokea kuchukuliwa mimba mpaka kunyonyeshwa kwake katika miaka miwili. Basi anishkur li, wewe mtoto unishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi wako wawili, ilaya almasiru, kwangu mimi ndiyo marejeo. Mpaka hapo kwanza Saadi yumaji hajui kitu gani kitatokea, lakini mbele yake ikafuatia aya nyingine, wa in jahadaka, na endapo wazazi wawili wameshindana na wewe, wamekulazimisha wewe mtoto, ala an tushrika bi, ili unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, na jambo ambalo wewe huna ilmu nalo, hapo mja wangu, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati alhaliq. No, pale Saadi moyo wake ukateremka pumzi chini, akaona basi Niko fit, niko right katika mambo nilijibu mamangu. Anashukuru pale kimoyomoyo, hajui aya itamalizika vipi. Fala tuti'uhuma, hapa usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, unaweza kushirikiana nao baba na mama katika mambo ya kidunia kwa wema. Hana nguo mpe babako japo kafiri. Hana pa kukaa mtafutie kibanda cha kujistiri mvua na jua japo kafiri. Hana cha kukila baba yako mstiri asife na njaa japo kafiri. Wewe tekeleza mambo yote mema ya kidunia, heshima yako kubwa mwekee kwa vyovyote vile, yeye kasababisha wewe kuja duniani. Wattabi sabila man anaba ilayya, lakini katika mambo yako ya ibada utafuata njia ya wale walioelekea kwangu. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi ndo marejeo yenu. Fa unabbiukum, mtaporejea nitakupeni habari bima kuntum ta'maluna, kwa yale mliokuwa mkiyafanya yote nitakupeni habari. Pale Saad ibn Abi Waqas akajiona kwamba nimenusurika na balaa. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, antaqilu min baiti Saadin, sasa ninaondoka kwa nyumba ya Saadi. Madha qala Saadun lilhabibi, Saadi alimwambia nini mtume wa Mungu pale baada ya kusikia Qur'ani ikamtuliza moyo wake kwamba kumbe hana makosa? Alivyojibu ndivyo amewafiki jawabu yake na matakwa ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Kamkatia hivi hivi mama yake, kama utakuwa na nafsi 100 itoke moja moja, mamangu mimi jambo hilo litakuwa jepesi kwangu kuliko kumkataa Mwenyezi Mungu na mtume. Ilikuwa kumbe ni right. Sasa Saadi atamwambia nini mtume? Laqad sami'a Qur'anan ghadhan nabiyan, ameshaisikia Qur'ani ndo kwanza iteremke. Aya hii anaipata Saadi mwanzo kabla ya kuipata sahaba yoyote. Baada ya kushuka na kwenda kwa mtume kumshtaki hali ya mama yake, baada ya kufika pale mtume anamsomea aya ambayo imeshuka wakati ule kwa kesi ya Saad na mama yake. Kaisikia aya mbichi, yatakataru nuran wa rahma, inatoja nuru na rehma. Aya ile ndo kwanza fresh imeshuka. Kaanna ahadahu bilhayati amsi. Qala Saadun, akasema Saadun, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sasa kwa hali hiyo basi mama yangu mimi ndo kushangamia. Mwenyezi Mungu ameniwafikia mimi, niko right kumwambia mamangu maneno yale na kuomba bwana mtume sasa, fad'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu sasa hivi an yahdi